Ambao unasema na mimi nachukua nafasi yangu ili ya kwamba mikono ya Musa wangu iendelee kukaa ikiwa juu, ikiwa juu. Wewe huwa unajichanganya na yale mafuta ambayo anafanya nini? Mauta la withaa kuite mundu angaye thaa kuite mauta no kwitha pengine atena sindu mbingi, lakini kila withaa kuite ni chau na mwana asa mwitu asa wona waelewa mauta na wejiunganisha na mauta mwana asa mwitu asa mauta mambe yao kuthukuma nenda ukunenga ngelekanyo umuthi kuhusu mwanamke fulani katika Second Kings chapter number 8 kuanzia mstari wa 4. Second Kings chapter number 4. Second Kings chapter number 4. Asumbi wa keli ina mundu muka wonie bata wa kwipulania na mauta ala mundu angai ukuite. Maandiko maasya mundu ukwitwa Elisha esila Shuneni ondu aniyo akesila Shuneni na mundu muka Mushunani akamwia atilili Elisha uko kukwakwa we akamwona kikombe cha chai, kikombe cha mkate kachina kamukate, akamwona kasamwa kauma na Elisha anaenda mthulonge akoka Elisha katika ndwani ya Shuneni wapi tukite, wapi tukite hala mwana akamwia atilili wewe kuja tu. Mwanamke anamtengenezea kikombe ya maji, Elisha anakunywa na anaenda katika safari yake. Mwanamke akafika mahali akaambia bwana yake, huyu mtu huyu sio mtu wa kawaida. Huyu mtu unaona anapitianga huko kwetu, huyu mtu sio wa kawaida. Kile ambacho mwanamke Mshunani aliona, aliona mafuta iliyokuwa ndani ya nani? Ya Elisha. Akaambia bwanake ya kwamba nataka tuchukue hatua nyingine tofauti. Kile tutafanya ni hiki. Wacha tuende katika compound yetu, tutengeneze kanyumba, tumwekee kitanda, tupande kiwango kingine juu ya kile ambacho tumekuwa tukitenda. Tumwekee kitanda, tumwekee mattress na nini na tumwekee kataa. Ili ya kwamba ila uoka esilite anoni udhukumi ni wako ataambaikata baba udhuma. Siku moja Elisha akiwa ametulia akamwita Gehazi akamwambia, na huyu mwanamke wamekuwa wa msaada kwangu, wamenigusa. Ni nini ambayo tutawafanyia? Na uangalia, hakusema ati Mungu atawafanyia. Alisema ni nini mimi kama Elisha? Mimi kama Elisha, mtu ambaye anabeba mafuta, nafanyia nini mtu huyu? Nimeona vile ambavyo amenitumikia, ametumikia, amejichanganya na mafuta, anaheshimu maono, amesimama nami katika safari hii ya huduma. Gehazi akamwambia, kibeti kiu chona kithana kana na mume chao mume na kini mkuu na uthaitha Ngai wa impossibility, Ngai utaemawa ni maundu, Ngai utatia niasi andu make nziani, Ngai ule watutangiye nikanaka tutwae kundu kuseo, Ngai eitune ewe ndeto cia muthukumi wake Elisha na asiatilili Elisha ila wesiatilili kibeti kike, wacha vile watu wanasema hauna mtoto, mambo kama sasa yana nini nini nini, wacha mambo haya mingi mingi. Katika kalenda za wanadamu, mwaka ujao katika kalenda za watu utakuwa unanyonyesha kama wamama wale wengine. Elisha akazungumza na ikawa. Hebu nikueleze mpendwa, historia inaweza kugeuka. Kama majina wamekupatia inaweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuelezee mpendwa, majina yanaweza kugeuka. Vile walikuwa wanakuita mama asiyezaa, anaitwa mama ambaye ananyonyesha. Yule ambaye alionekana ya kwamba kwake hawezi itwa baba fulani, akaanza kuitwa baba fulani. Na ilianzia wapi mpendwa? Ilianzia mwanamke alielewa, aha, kuna mtu wa Mungu. Hebu nikuelezee leo hii vitu zako ambazo unahitaji. Hapo kuna watu ambao Mungu anataka kuwabadilisha historia. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwabadilisha historia. Na kuna maana anataka kuwaingiza Kanaani yako. Hizo vitu vimefichwa ndani ya huyu mtu. Hata sio mhubiri mwingine yule. Musa wako. Hizi vitu vimefichwa ndani ya Musa wake. Haleluya.
Wakati nilijua kwamba leo hii kuna mchango wa kujenga nyumba hii, nilikuwa naambia Mungu ya kwamba Mungu, laiti watu wangalijua hauwezi ukasimama na maono ya ujenzi wa nyumba nake Ngai akaliko kwake. Ni uboya Ngai nake kwake. Akwakie biashara yako isitwani ya Yesu. Akwakie musi wako. Akwakie, I mean, pokea neema ujengewe na wewe. Hauwezi ukasimama na maono, usimame na mafuta, mafuta yakatae kutiririka. Natangaza neema, mafuta itiririke. Huyu Mungu ambaye tunasimama na maono haya leo hii ili tumjengee nyumba hii, ekaka kwake musi wako. Aka kwake sitwani ya Yesu. No kwitha wakita jina kwake ciana ciaku isitwani ya Yesu. No kwitha wakita ciana kina kwake biashara yaku isitwani ya Yesu. Nitangaza beba wako akiwa isitwani ya Yesu. Wona watuika maono ala mundu wa Ngai witha akuite witha webulania na mauta alo kuite. Oh, hallelujah. Ila Mose wako moko make meyulu wona maukilio wewa maukilio, lakini Mose moko ila mundu wa Ngai wako sando mau matwika ikangotabia the other day nene yando kanisani kwetu na pole ile neema ambayo natembeanga nao kanisani kwetu ina meye beboyo wa utembea ukasya ni osoko ndembeanga ngita nase kandi kwa pase mukethi ina meye mwikambele ukakwako mwikambele utembea kwako patana kitu nundu muona muka na kibeti chakwa kina mumo kikumuya chai ikamekshoni cha kuya kikombe cha chai sindu iwona munyusa mutakuwa mukatwa katika nyumbani ya Ngai angi metha ame metho imani. Watu wanaekeleanga machozi katika madhabahu haya. Kuna mama mmoja najua alikuwa diagnosed na ugonjwa na akaenda kwa bank, akaenda akilia, akaenda akaambia aka withdraw pesa kiwango kizuri kwa pesa, na akaja katika madhabahu akaongea na mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba Mungu, nasikia natia moyoni mwangu ya kwamba uoua kwa nguite naenda utia baki thembeoni. Na akaacha akaachilia magonjwa yake kwenye hiyo madhabahu na akaenda. Andu angi munyusa sindu mute kuelewa. Ila muona mutembe yako habasa mutakuite sindu. Ila na kwati ofuga none iya ndo kwa mwikambele ukamutumu mwikambele ati nitembea ngauna zenu mugedi ndienda ukethu na mimi ndienda ukethu. Tuketha ni siai, lakini wona watembea nundu mundu wa Ngai. Let me tell you, I'm teaching you wisdom. Mundu wa Ngai etha emulau netha akwite sindu cia Ngai. Sindu ithi wona atunenge tu mwana wa kutha ni Ngai na ciana citu ona ciana ya kwikalila Ngai sisi ciana cia ataba nyingi. Angalia watu wachungaji wengi nundu wa sindu ithi matena msimamo na mwelekeo. Metha malipuka nundu sindu ithi metha me metho imanu mauwau manu ni sindu andu metha maetete me connect asuke thembeo ni cha Yehova. Naomba upate ufunuo huu ya kwamba leo hii usiwe unatembea kwa mtu wa Mungu kama ubebi kitu. Ndikapende wina mwatembea kana wiki Mungu leo una kikombe cha chai umwika kikombe cha chai kiu na kila ukuite. Na by the way, nataka nikusaidie. Ila Isaka wenda kwa masiana yake eti mwana wake wala mkuu eta wata eti Esau na mwatilili Esau, nataka uende katika mawindo yangu na uende utafute mnyama vile napendavyo. Ufanye nini? Ukuje unichinjie ndiposa nikubariki. Hebu sikia. Ndaenda amwadhime patena kitumi. Na nikalani onyoka katendenge kulia tilili. Niliuiba uyu Isaka utae haya. Ilo kuenda unena iyadhimo emwe atilili. Enda no wasubie. Wasomo sali wakana wazi alimwambia at my test. Yani ungu nendete kila kindani rasia. Haleluya. Ebu kukulia tilili mwembo wakwa ni wisi test ya pasa wako. Ni wisi test ya Mose ulanga yokunengete. Ni wisi ende ya wanichau.
Endeewa ni chau endeewa. Hebu nikupatie siri, unasema hata ukuwa unajua mke wa mchungaji ya kwamba yeye hupendeleanga vitenge ama anapendeleanga nguo.